Hongera kwa mchezo. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa kiasi gani na nini kimefanya mchezo huu ukawa ni mgumu kwa kiasi hicho hadi kupata ushindi wa jioni zaidi?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo kuwa rahisi kwa sababu Singida ni timu nzuri, ila tunashukuru Mungu kwa hii zawadi aliyotupa, na pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kupambana kuanzia dakika moja mpaka mwisho. Mchezo wa mpira ni wa dakika 90. Leo tumezilisha watu kwa mchezo wa mpira ni wa dakika 90. Ukiweza kupambana kuanzia moja mpaka mwisho, basi hii hapa ndio faida ambayo unaipata.
Kitu gani mwalimu alikueleza, kwa sababu ulikuwa kwenye bench na akamtoa mtu wewe ukaingia? Nini alikuagiza zaidi?
Cha kwanza lazima tutambue kukaa kwenye benchi sio kama mpira hujui. Kukaa kwenye benchi ina faida nyingi. Cha kwanza wa mpira unakuwa unaosoma vizuri. Kwa mimi kwa vile nilivyokaa nje, afu na kwa mwalimu sasa aliniambia kwa wewe mpira mimi umeona si mapungufu hapo wapi, kwa hiyo nenda kapunguza yale mapungufu.
Umetosheka? Aende.
Umetinga hatua ya fainali, labda furaha yako pengine na mechi namna ambavyo ilikuwa iko tough.
Kwanza najiona mtu ambaye mwenye bahati kuingia Simba msimu huu na kuweza kupata mafanikio kama haya, kushika kombe la Ngao ya Jamii na kuweza kuingia finali kwenye Mapinduzi Cup, kwa mimi kwangu ni si kitu kidogo. Na pia tunawaahidi tu sio penzi wa Simba wajitokeze kwa wingi siku ya finali, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia ushindi na kwetu.
Inshallah. Kapumzike baba.